Kweli kwamba kilimo ndiyo tegemeo kubwa la Watanzania wote hapa nchini. Zaidi ya asilimia 60 ya Watanzania wanategemea wote suala la kilimo. Lakini kuandaliwa kwa mafunzo haya hatuwezi tukasema kwamba kuna jambo pengine mahususi ambalo limetusukuma. Hii kwetu sisi tumechukua kwamba ni nafasi ya watumishi kuweza kuwakumbusha. Tunaamini kabisa kwamba tunapokuwa ndani ya mafunzo inakuwa ni mwanafunzi kama vile mwanafunzi alipo darasani, inakuwa inampa nafasi ya mtumishi kuweza kujikumbusha hatua nyingine au nyingine. Lakini pia ikumbukwe ya kwamba tunapokuwa taasisi zinaendeshwa zinakuwa zinapokea watumishi wengine wanakuwa ni wapya ndani ya taasisi kwa maana ya wizara. Kwa hiyo sisi tunatumia nafasi hii kuweza kuwakumbusha kwa maana kwamba yale yaliyo maadili yetu na uaminifu wetu ndani ya wizara watu waweze kuyafahamu, na tunaamini kabisa kwamba wanapokaa pamoja linakuwa ni jopo na hawa watu wa mada wanakuwa wanawafundisha, na hivi vitu wakati mwingine unakuta wakati mwingine vinabadilika. Sasa tunaamini kabisa mtumishi anapokuwa anajifunza kila mara ndipo atakapofika sehemu sasa ule uadilifu tunazidi kuujenga, na tunaamini kabisa uadilifu ukitizama katika mtizamo wa jumla, uadilifu ni kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kile unachokitenda ukiwa unakumbuka ya kwamba Mwenyezi Mungu anakuona, basi uwezi ukaenda kinyume cha uadilifu. Kwa hiyo hilo ndo kubwa kwamba tunawafundisha, lengo ni kwamba waweze kukumbuka haya mambo, wasiweze kuyasahau, na siku ya siku waweze kutoa huduma bora katika maeneo yao ya kazi.